Mmoja kati ya masocialite wakubwa wa kibongo anaitwa Paula Kajala. Baada ya kimya hivi na tumeona kwamba ni mama sasa hivi ameweza kuzaa mtoto na mwanamuziki anaitwa Marioo. So of course wapo ambao walizungumza kwamba huenda penzi lao likawa kama ni drama hivi na hatimaye wakaweza kuachana, lakini baadaye Juma Lokole akazungumza vingi kwamba Paula sasa hivi amekuwa na anahitaji kuwa na Marioo na penzi lao tumeona kwamba lina progress kwamba wameweza kufikia ile stage ambayo walikuwa wanahitaji, na Marioo ameweza kumsifia sana Paula na kusema kwamba amekuwa mama na ataachana rasmi na mitandao ya kijamii, na tukaona kwamba Paula akawa yupo kimya hivi na hatimaye akawa anamlea mtoto. So kwa sababu ni matunzo ambayo alikuwa ameweza kuahidi kwamba atamtunza mwanaye na amekuwa mtu mzima, ataachana na mitandao ya kijamii. Lakini this time around kuna kitu kipi ambacho kinaendelea baada ya Rayvanny kumwagana bana na Fahyma. So imekuwa ni kama opportunity hivi kwa Paula kuweza kuchukua simu yake na kurudi rasmi kuweza kuanza kushambulia, kwa sababu ikumbukwe yeye pia alikuwa na beef na Fahyma kwa sababu Paula aliachana na Rayvanny kabla ya kuwa na Marioo. So this time tumeona kwamba kuna mvurugano kati ya Fahyma pamoja na Rayvanny. So ni issue ambayo imekuwa inazungumzwa kwa mapana na madetective mbalimbali wa mtandao wa Instagram wakiwa wanazungumza kwamba I mean Fahyma bana Rayvanny ameweza kubwagwa, kuachwa na mpenzi wake ambaye ni Rayvanny Vanny Boy. So issue kubwa ni kwamba kurudi kwa Paula kwenye mitandao kwa sababu mwanae kashakuwa mtu mzima, kashakuwa hivi kafikisha umri fulani, na Marioo kashaweza kumtafutia mfanyakazi na kuna biashara ambazo inabidi sasa hivi aweze kuziendelea kuzioperate. Paula of course ana duka lake la nguo, so ni vitu ambavyo tayari vishakuwa set up already na Marioo tayari anamtengenezea mazingira ya Paula kuweza kurudi mjini rasmi, kwa sababu ni kitambo hivi watu walikuwa wanasubiria waone couple ya Marioo na mpenzi wake ambaye ni Paula iweze kuchachafya hapa mjini, na this time tutegemee kwamba kuna bombshell, kuna commercial success, kuna vitu vingine vingi ambavyo vinakuja katika couple hii ambayo mara ya kwanza walizimisha ile, I mean, mtoto wao, lakini pia walitangaza kwamba huenda kuna marriage, kuoana. So we expect kwamba mwaka huu kuna vitu vingine vingi kabisa vinakuja kati ya Marioo pamoja na Paula. So Paula is back, anarudi tena mjini, so we expecting kwamba kuna vitu vingine vingi ambavyo huenda vika happen. So guys, niambie hapo chini umeonaje ujio wa Paula na issue ambayo inaendelea kati ya Fahyma pamoja na Rayvanny, wameweza kuachana, lakini pia tumeona kwamba Paula ameweza kujituliza kwa mpenzi wake. That's it. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section, lakini pia usisahau kusubscribe kwa habari zaidi. Bye bye, ciao.